NYAWAWA, NYAWAWA, NYAWAWA.
Sasa
Kwisha.
umetisha wewe, yani nimekupenda.
Kwisha. Umeona misitari yangu ilivyo?
Yani wewe ndugu ya unajua, yani kifupi wewe unaweza sema vitu vidogo tu wewe vinakuchanganya, yani mambo madogo tu wewe.
Tayari. Tayari. Hiyo tayari.
Sasa mimi kwa uzoefu nilionao, kwanza mmezungumza nini? Kakwambia
Eti kasema saa 11, namwambia wai wai, anasema saa 11 bana.
sasa 11 ya nini? Wakati mimi nilikuwa nimeshaongea naye kila kitu, kasema kila kitu tunamaliza.
Ah bwana.
Yani sikiliza, asifike mbali sasa, tunamaliza. Wewe ameshindwa kuongea ukweli, yani ile kutoa ile ya moyoni, nyongo, yani ile nyongo yake, yani yule kinachomtesa kitu kimoja, anadaiwa kodi, yani 100,000 tu, afu nyumba yenyewe ya kawaida, maisha magumu, laki ukimpa yule pale anarudi, havuki mstari pale,
Nyongo. Moja. Wewe. NYAWAWA muwai, muwai, muwai.
havuki mstari pale, nakwambia ulipe kodi.
Muwai, muwai. Muwai sasa.
Sasa namuwahi vipi? Hujaelewa? Yaani wewe nipe laki nimpelekee.
Chap. NYAWAWA wai.
Namaliza, namaliza.
Mimi hera ninayo. Hera mimi ninayo. Ngoja hapa tuangalie haraka.
Sasa we mtu nimekuletea mpaka hapa,
Ngoja tuangalie haraka haraka. NYAWAWA tulia. Hiyo tunaangalia.
havuki pale, nakwambia havuki,
Ngoja. NYAWAWA.
havuki pale.
NYAWAWA.
Sifanyi kazi mbovu mimi.
Ngoja NYAWAWA, ngoja. 80 hii. Laki.
Zamani nimekwenda jela kwa ajili ya kuteka wanawake.
Waisha, waisha. Mwambie changamka sasa NYAWAWA, laki si hiyo tayari.
Safi, tosha, ya nauli.
Chukua na wewe ya usumbufu. Nauli.
Sawa.
Chukua ya usumbufu. Wai NYAWAWA, wai NYAWAWA.
Havuki pale. Wewe kazi ya
Wai NYAWAWA. NYAWAWA wewe, NYAWAWA. NYAWAWA. Maliza. Kumbe ilikuwa laki tu. Hii ndio Norin Fashion. Yaani wewe nababaishwa na nini katika hii dunia hii? Toto mtoto. Kwanza nikifika pale, mtoto amekuja pale, kaa. Peka kinywaji cha kwanza. Peka kinywaji cha pili. Peka mtoto ameregea regea na nini na nini tayari. Kwisha. NYAWAWA, NYAWAWA. Watu hao ndio mabesti sasa, my best friend. Why do you to including in the meander English cause now say me? Why mimi njajifunza Kiingereza siku moja, nikikaa pale pia Kiingereza wanasema huyu msomi. Afu ukijumlisha duka langu hili, tayari kila day mpya. Piga kitu kipya. Kipya ukifanya hivi kipya. Watu MoBiMbA, MoBiMbA. Norin Fashion, Norin Fashion.
ya bana. Bwana ndugu, habari?
Shwari.
Kwema.
Fresh bwana.
Sasa mwanangu, mbona umekaa kinyonge hapa na umejinamia?
Ndugu yangu acha. Yaani mambo hayaeleweki, mambo ni vururu vururu, mambo ni varangati ujue. Hapa nilipo mwanangu na kipengele. Na vipengele vingi kinoma, afu sielewi dakika za mwisho maelekezo natoa wapi mwanangu.
Yaani kwanza unamaanisha kipengele kipi? Yaani unasibu nini kinakusibu? Msiba wako ni nini?
Mambo ni mengi. Ila issue kubwa mwanangu, mimi nadaiwa marejesho. Tunajua chuma ya watu ile. Afu leo na kama siku ya tano hivi sijapeleka. Afu dakika za mwisho sielewi, afu bosa anawaka kinoma yani.
Mambo ya mikataba hapo. Hayo ni mambo ya mikataba.
Kataba kabisa ndugu yangu.
Sasa sikiliza ndugu yangu, kaa kijanja. Tena kaa kijanja. Unajua hapa mjini hapa hakuna shamba hapa. Yaani unatakiwa akili yako inapokuelekeza ndio unatakiwa upite hapo. Sasa kuna mgodi. Na wewe kwa sababu ni ndugu yangu inabidi nikuconnect.
Sasa mimi mambo ya migodini mwili wenyewe nitaweza kuchimba mimi.
Wewe sikiliza. Sasa wewe unavyosikia migodi unahisi kwamba ni shimo kuzamia chini. Hapana kitu kama hicho. Mgodi wa mjini ni watu. Yaani mtu ndo mgodi. Sawa, akili yako. Tena wewe una kifaa kikuku. Yaani wewe una kifaa kizuri kuliko changu, unapata pesa. Wewe umeoa, mimi nimeoa, lakini mimi nimemtumia mke wangu. Kuna boya mmoja yule anajiita Ron Fashion, yule bwana tajiri wa Kigoma yule.
Yule mnene yule.
Yule mnene, yani kwanza futi ngapi yule kwanza ukimpima kwa yani kwa macho kwa hatua ya haraka.
Sasa niambie. Ule ni mgodi kivipi?
Yaani yule ni kwamba anapenda wanawake kupitiliza. Yaani yule ukienda ukamletea taarifa za mwanamke unapata pesa.
Sasa sikiliza. Sasa mimi mwanamke gani nitapeleka pale?
Si mkeo. Sasa wewe sikiliza, hutaki acha shida zako.
Sikiliza ndugu yangu.
Sasa nini unataka upeleke mke wa nani?
Sasa wewe nipange naendaje?
Yaani sio unaendaje? Wewe nenda pale mwambie wa Mobix, hey, MoBiMbA, hey, mbona umekaa kinyonge? Script ni zile zile. Mbona umekaa kinyonge nini? Kuna chuma. Jifanye kama kuna demu umlete pale, lakini peleka mkeo. Sawa?
Wewe.
Au kama una demu mwingine unayemkubali, mpeleke.
Sina mimi sina.
Ila mimi nilipeleka mke wangu, nimelipa kodi, nimefanya mambo kibao. Sasa bunga, mimi nimekupa mchongo.
Acha basi.
Mjini mtu hakupi pesa, anakupa, yani anakupa mwongozo wa maisha. Fanya kazi.
Kwa hiyo nikipeleka ni chapo.
Yaani sio. Yaani unakwenda kuchukua pesa.
Sasa sikiliza. Ndio limeisha. Si unajua wife alivyokuwa chuma.
Ndio maana nasema yani kwamba mimi ningekuwa na mwanamke kama yule, pesa aliyonipa ni ndogo.
Imeisha hiyo. Hiyo imeisha hiyo. Usiseme hivyo sasa.
Sasa wewe sikia, ukipata usinisahau. Najua utapata zaidi.
Nakusahauje?
Nenda kachukue pesa ndugu yangu.
Imeisha hiyo mwanangu.
Fanya hivyo.
Hivyo tu. Hilo limeisha babu.
Wewe usicheze na muda.
Wife.
Niambie.
Kwanza kabisa hapo unajua vipengele tulivyokuwa navyo.
Najua.
Kipengele cha pikipiki na vipengele vingine. Lakini pikipiki ndio changamoto zaidi kwa sababu bosi anasumbua. Sio anapiga hadi huku kwako anapiga piga.
Yeye ananipigia sana simu.
Sasa imekuwa kero wife, na mimi sitaki akusumbue hivyo. Sasa mimi hapo nachotaka tukifanye kuna mchongo.
We, waela.
Wa hela. Tena hela nyingi.
Kweli?
Kuna jamaa anaitwa Nolin Fashion. Yule jamaa ana hela. Wewe mjue jamaa na duka hivi mnene mnene hivi.
Namsikiaga hata simjui.
Sasa sikiliza. Unaenda kuchukua hela pale. Wewe nifuate mimi, wewe nifuatishe mimi tu.
Naenda kuchukua hela?
Unachukua hela. Ndio tunachukuaje hela? Wewe ukifika pale, umeona? Mimi naenda na seti michongoto. Wewe ukifika pale, akikwambia kitu jilegeze legeze, kubali. Kubali ila usikubali, sawa?
We, unasemaje? Yaani mimi niende unitoe hapa mke wako nikajilegeze kwa mwanaume mwingine au?
Wife sikiliza. Kwani hiyo si una act tu, chap chap tu, chap chap. Sio kwamba unakubali serious.
Kwa hiyo mimi nikifika pale nafanyaje sasa?
Sikiliza sasa. Ukifika pale, ukipita yani kwanza ukifika tu akikuona tu lazima atashoboka. Sasa wewe unajilegeza legeza kidogo kidogo.
Sasa nikijilegeza nikizidiwa jamani.
Ukizidiwa vipi? Acha ujinga wewe. Alafu wewe sikiliza.
Sasa najilegezaje?
Si kawaida, wewe unajilegezagaje? Ukifika pale mimi nachekecha mambo yote. Nikamsokoti. Ndio maana nakwambia hapo ukubali kweli kweli. Ndio maana naenda kumchekecha. Ukifika pale hunijui sikujui. Sawa? Alafu ukishaona anazidi kung'ang'ania, wewe unamwambia bana sikiliza. Ngoja niende nikajiandae, baadaye nafanyaje? Ninarudi.
Mimi nakusaidia ila kunishirikisha kwenye mambo yako ya kipumbavu pumbavu sitaki kabisa.
Wife unakosea.
Ni leo tu nakusaidia.
Kwani mimi mjinga? Mimi mjinga?
Ni leo tu yani. Haya nenda utanipigia.
Alafu unisaidie mimi, tunasaidiana ujue.
Lakini sasa naenda kwa mwanaume lakini yani unaniruhusu kabisa.
Sasa shida nini? Kwani ni ukweli huo?
Mimi nakusaidia tu leo, sitaki kabisa mambo ya kijinga. Naomba uende.
We acha mambo yako bana.
Unipigie. Kwa hiyo nikajiandaa au nitakuja tu hivi hivi.
Chap. Kaa hivyo bana, unajiandaa nini? Mimi ngoja nikamchekeche. Chap, chap kwa haraka.
Hamna noma basi.
Haya.
Haya poa.
Sasa bwana Nolin, nakuletea chuma. Chuma cha pua.
Acha bwana.
Hawa ni weupe hawa. Oh, yule mtu.
Wewe tatizo lako unajua wewe dogo. Unasemaga kila siku hivyo unapitaga hapa nikikwambia bana wewe nikuagize huko na pikipiki yako unakuwa unaruka ruka. Sasa leo unakuja tena maswala yana. Sasa hebu ngoja kwanza. Unaleta chombo kama chombo au chombo chombo?
Kwani mimi naongea sana sasa? Mimi naongea sana. Sikiliza, yule mtoto ni ya kienyeji ile, lakini ni kali kinoma.
Acha, acha.
Kali. Oya, amekata, kajaza.
Eh? Wewe.
Oh.
Oya.
Sasa sikiliza.
Zungumza vitu vya ukweli.
Sasa sikiliza. Mimi sikuseti. Chap chap hapa anapiga simu. Yule unajua wanawake kama wale za kienyeji, matatizo yanakuwaga mengi, si unajua? Sasa wewe pale una uhakika.
Mimi hela sinayo. Kwa hiyo
Sasa sikiliza. Usipoteze time, ngoja.
anakuja sasa hivi au leta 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 vyombo.
Chapu. Chukua round.
Leta vyombo.
Naita. Vipi? Wapi hapo?
Amsha, amsha, amsha.
Sasa sikiliza. Unaweza ukachukua boda ukaja chapu hapa hivi kwa Nolin hapa chapu.
Norin Fashion Mall.
Nolin Fashion chapu. Usianze sasa kujiandaa wewe njoo tu chapu.
Mtaa wa uchangamfu.
Chapu. Wewe ukifika tu ulizia Nolin hapa hapa tu kuna duka hivi la nguo. Ukifika tu mwambie boda wanapajua.
Maisha hii.
Fresh chapu, usiniangushe mama. Oya, uhakika.
Au sio bwana?
Mapema. Ni wewe sasa. Mimi yule na mudu. Ujue yule na mudu.
Sawa, sawa.
Sasa kama na mudu mimi nitamchekecha kidogo. Akifika nitamchekecha kidogo tu, kidogo tu. Afu utaongea naye utamaliza. Kama ni mchongo wote ambao anakingia chochote, wewe maliza hicho. Baada ya hapo imeisha.
Au sio?
Imeisha.
Kwisha.
Kwisha.
Leta chombo.
Ni chapu afu ana mambo mengi.
Mimi kwenye upande wa sound nimetulia.
Mimi naelewa.
Sound ziko sawa.
Wewe hapa kwanza akifika. Kwanza nitaongea sana. Kwanza pema.
Piga gauni moja, piga gauni ya pili.
Chapu. Fikiri ya nini? Moja tu inatosha. Chapu.
Mdogo wangu.
Hapa atakuwa anakaribia kufika. Ngoja tumsikizie, atakuwa anakaribia kufika.
Kwanza hii pumzika nayo hii.
Basi imeisha hii.
Pumzika nayo hii.
Hii imeisha hii.
Pumzika nayo hiyo.
Hapa.
Au haitoshi sema. Pumzika nayo.
Ngoja kwanza chombo kifike. Wewe mwenyewe ukikiona.
Usiwe na tamaa na hela. Usiwe na tamaa na hela. Chombo kikija nikamiliki. Ukataji wa kiwi ni hela kila siku.
Mapema chapu. Ni chuma, ni mtu, sijui mkolea yu.